Oye! Ujenzi.
Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukujulisha wewe pamoja na wageni waalikwa na wajumbe wa baraza hili kuwa inafahamika na kwa wasiofahamu, Wakala wa Majengo ndio ambao tunasimamia kwa maana ya ubunifu wote wa majengo yote ya serikali kwa maana ya wizara 21 na majengo mengine na taasisi za serikali ambazo zitajengwa katika eneo la Mtumba. Ubunifu unaendelea hadi hivi sasa. Nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kuzungumza na wafanyakazi wa TBA kupitia wawakilishi wao, hatimaye kutufungulia mkutano wetu wa pili wa Baraza la Wafanyakazi wa Wakala wa Majengo Tanzania kwa mwaka 2018-19.
Mshikamano daima. TBA oye! TBA oye!
Serikali inathamini michango ya Wakala wa Majengo Tanzania na kwamba inahitaji michango yenu zaidi katika kuwezesha ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Katika kutekeleza hilo, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi, imepanga kuziimarisha taasisi zake kwa kutekeleza ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ni kuwajengea uwezo wataalamu wake ili wapate uzoefu, ujuzi na hatimaye wawe mahiri. Kila mkataba, kwa sababu bahati nzuri mikataba hii yote inajirudia, tutaipitia upya. Tukishaipitia upya, tutakusanya kwenye BOQ zile, tutaona ni kazi zipi ambazo ni labor intensive. Tuzikusanye hizo kazi, tuziweke pamoja, either kwenye kama PC, lakini kwenye special condition of contract. Kwa hiyo yule mkandarasi mkubwa atakapokuja, yeye atafanya kazi tu ya kusimamia kile kikundi kitakachofanya ile kazi, lakini kwa kuwa yeye atakuwa main contractor, hatutaki kuingia kwenye riski ya kusema mlijichagulia watu. Kwa hiyo kwenye eneo la tukio la mradi kule ndipo yeye atapelekwa, alafu viongozi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti, mtendaji wa kijiji au mtaa, wao ndio wataleta watu, si wanafahamu kwamba hawa ni wa hapa kwetu, wao ndio watawaleta. Sasa watamwambia mkandarasi, chagua kama unataka mijitu iliyo na miraba minne iko hapa, ukitaka wenye akili wako hapa, ukitaka masonry au carpentry au nani wako hapa, kama ni masons, kama ni carpenters, kama nani wako hapa. Kwa hiyo yeye atateua. Kwa hiyo hicho ndio ajenda namba 2 tunayofikiria kuifanya. Ajenda namba 3, ndugu zangu, ni kuimarisha ufuatiliaji na tathmini, ambayo ndio kazi ya msingi ya wizara, monitoring and evaluation ya miradi na utendaji kazi wa wizara na taasisi, kwa kuanzisha mfumo unaitwa Integrated Infrastructure Management System IIMS, ambao utakuwa unafuatilia utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya kielektroniki itakayofungwa kwenye ofisi za wizara na taasisi zake.